Tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku moja baada ya kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi, siku ambayo ni siku kuu kubwa kwelikweli kwa wapenzi wa soka, lakini pia mashabiki wa klabu ya Young Africans, ilifanyika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wakamaliza na mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika Kusini. Matokeo yake yakawa ni 1-0, goli pekee likifungwa na Kennedy Musonda. Alikuwa akileta matangazo upande wa televisheni kupitia Azam TV, alikuwa ni Pascal Everest Kabombe, na uzuri asubuhi ya leo tayari niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo ameyaona kwenye kilele cha wiki ya mwananchi na mengine ambayo tutazungumza. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma kamera hapo ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wacha kwanza nikwambie habari njema za Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey, mkabala na Mlimani City pale, lakini pia Dodoma na Mwanza wana matawi yao. Kuwa wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series kali. Weekend kama hivi mvua inaendelea kunyesha, bwana Kabombe, unaangalia movies za Bob Park Latest Movies and Series. Lakini pia Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Yaani sio unaagiza chumvi inakuja sukari. Silent Ocean hawana hizo habari. Lakini pia habari njema ambayo nimekuandalia pia kwa asubuhi ya leo ni kuhusiana ni mchana tayari. Kwa siku ya leo ni kuhusiana na K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukitaka ulinzi wa nyumbani, ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kitu chochote, wewe wasiliana na K4S Security. Wafuate kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram pale wanapatikana at K4S Security. Nikazungumze na Evarist Kabombe. Nilizungumza naye siku chache nyuma, akanipa story nyingi nyingi, makoti. Kwanza shikamoo.
Marhaba kwa sababu umeniita Evarist Kabombe ambaye ndo babangu sasa, kwa niaba yake marhaba.
Kwamba lile la mwanzo Pasco ni ulitoa.
Maana ile ndo la kwangu mie. Awe ya baba sasa, kwa niaba ya baba marhaba.
Marhaba. Hali ya hewa baridi, mvua
Kabisa leo inaruhusu kabisa.
inaruhusu nini?
Inaruhusu kuvaa majacket, yes, inaruhusu kufanya mazoezi kwa sababu wengine wanaogopaga joto la Dar es Salaam. Ya kidogo pia na wenzetu wa bajaji na wenyewe wafanye kazi kwa sababu inapoonyesha mvua watu wa bodaboda ndo kwa kidogo riziki kupokezana.
Sio kila siku boda boda wanalala.
Kwa
Sasa hivi tunaona wanakuaga na vile vimiamvuli vile wa mvua.
mwamvuli tu peke yake utoshi kuzuia mvua, utaloa tu, ile ule unapunguza idadi ya manyunyu lakini utaloa tu.
Sawa, moja ya sherehe kubwa wenyewe wananchi wanakuambia ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Imefanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, watu kutoka mataifa mbalimbali walikuwa pale, wananchi wenyewe walikuwa pale, namna ambavyo sherehe ilienda, lakini kubwa zaidi wewe ndio ulipata nafasi ya kuwasimulia kupitia television Azam TV pale, namna ambavyo tamasha lile liliandaliwa kuanzia mapema, mageti yalivyofunguliwa asubuhi mpaka kufikia tamati. Tukio moja moja tupitishe.
Ni tukio zuri, ni tukio ambalo kila mwaka wanazidi kuendelea pale walipoishia. Limekuwa ni tukio bora sana na kwa maana ya mpira. Mapungufu hayakosekani kwa sababu kila unapofanya unagundua pungufu moja unalirekebisha na lingine. Tunajua uwanja karibu unaingia kwenye matengenezo, kwa hiyo Yanga wakalazimika kufanya mapema zaidi kabla uwanja hujaingia kwenye matengenezo. Sasa ile kuwahi mapema pia unajua tena tarehe 22 ni tarehe ngumu sana kwa watu kwa sababu wengi hawajapokea mishahara. Kwa hiyo kama watu hawajapokea mishahara, hata wale ambao hawalipi kwa mwezi, kwa maana ni wafanyabiashara wa ile day to day activities, na wenyewe pia biashara haizunguki sana kwa sababu wanaokuja kununua hawajapokea bado. Kwa hiyo mzunguko wa hela kuanzia tarehe 19 mpaka 25 hapa mara nyingi unakuwa ni mgumu sana. Kidogo 23, 24 kwa wafanyakazi wa serikalini alhamdulillah, lakini kwa wengine ambao ni taasisi binafsi hizi tarehe huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya watu ambao Yanga wamewapata na tarehe husika, unaweza kusema Yanga wamefanikiwa sana. Wamefanikiwa sana sana kwa sababu tarehe dume ile tarehe 22 ni tarehe dume sana. Kwa hiyo ukiona idadi ya watu waliowapata wale, kwa kweli Yanga wamejitokeza kwa wingi, ndo lugha nyepesi. Lakini lugha ya kimpira huwezi kusema watu wamejaa. Kwa sababu kuna magepu yanaonekana.
Lakini ukija factor sasa kwa nini unaelewa. Ni kwa sababu hizo za hali ya mzunguko wa pesa kwenye tarehe 22 huwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unakuwa unavimiss kwa sababu unajua watu kwenye watu wengi kunakuwa na mambo mengi. Kwenye watu wachache pia unategemea mambo pia yawe machache. Lakini kwa maana ya maandalizi wenyewe walivyojipanga, stage, utambulisho wa wachezaji, mchezo wenyewe, timu walioileta. Unajua kwa miaka ya karibuni nadhani ndio timu kigogo zaidi Yanga kuwahi kuileta kwenye kilele cha Mwananchi, kwa sababu ukiangalia ile 2009 kwa maana ya Kariobangi Sharks, si team giant Africa, 19 yes, mwaka 2020 pia au waliwaleta nao bado so vile walau Zanaco na Vipers. Kwa hiyo naweza kusema ni kwa miaka hii ya karibuni. Zanaco sana sana, Zanaco ndo wamekuwa kidogo ni maarufu zaidi. Vipers ni mwaka jana tu ndo wamebabaisha, lakini Zanaco kidogo. Lakini kwa maana ya Kaizer ndio timu kubwa zaidi yenye status kubwa zaidi kwenye soka la Afrika, soka la Afrika Kusini, hata kiuwezo nini wameleta timu kubwa zaidi. Kwa hiyo unawapongeza kwamba maandalizi ya msimu huu yalikuwa makubwa zaidi na ugeni ulikuwa mkubwa zaidi kuliko misimu mingine.
Na mbali na hayo ya kuleta timu kubwa kupita kwenye hayo matamasha mengine ambayo yalipita, kipi kingine kinatofautisha kilele cha wiki ya Mwananchi 2023 na miaka mingine ambayo imepita?
Utofauti ni wachezaji. Tofauti ni wachezaji ambao wametambulishwa kwa kweli. Wametambulishwa wachezaji ambao walivyokuwa wanazungumzwa na walichokionyesha kiasi fulani unaona hawa watu kumbe watu kweli. Yaani unajua kunaweza kusajili jina kubwa afu ukasajili mchezaji mkubwa. Yes, kuna wachezaji wakubwa mimi binafsi nimeona. Yaani unajua
Kwenye mechi sasa yenyewe dhidi ya Kaizer.
kwenye mchezo, yes, unaona da kuna watu ilibidi promo yao iongezeke kidogo.
Kubwa zaidi.
Yani ukimwangalia alivyocheza Kwas yao yao hata unaona kabisa ule jamaa beki. Lakini alivyocheza sasa Gift Fred. Unajua Gift Fred hajaimbwa, sisi anatoka Sports Villa hapo Uganda tu hapo unaenda kwa basi. Lakini kicheki alivyozima kile kipindi cha pili yeye na Baka, najua yes. Lakini pia kuna wachezaji ambao unajua kwamba unajua hata kama yupo unajua kwenye mechi hii atakuwepo. Unajua zile watu wa kuzungumza kwamba bana niende nikawaangalie. Zawadi Mauya, Crispin Ngushi. Yaani ni watu ambao watu walikuja kuangalia watu wengine.
Wamesurprise, lakini wakafanya wahamie kwao.
Afu watu wakaja kupata burudani kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo vimetokea kwa kweli vimekuwa unique sana tofauti na misimu mingine wanaoimbwa ndo wanakuja kufanya vizuri. Lakini Skudu, yes. Kile ambacho tarajiwa atakifanya amekifanya.
Ameweza.
Kwamba atafanya entertainment amefanya na ameshangiliwa. Kwa
Yaani kwamba alitarajiwa kufanya burudani zaidi.
yani zile juggling zake zile na nini, unaona okay, vile ambapo tulikuwa tunaona, unajua clip zake zilizosambaa nyingi kabla hajaja Yanga.
Kampinda mtu.
Sijui kafanya nini na akafanya kweli. Kwa hiyo kwa watu wamepata burudani.
Kapanda mpira wala dundisha dundisha.
Kikubwa ni burudani. Moja kati ya vitu ambavyo watu watakuwa wamevikosa uwanjani jana, hiyo burudani. Kulikuwa na burudani nzuri sana kwa Yanga yani.
Sawa. Ukiacha haya ya nje kimatamasha na vitu ambavyo vimeendelea, twende kwenye vikosi, namna ambavyo vilikuwa kwa mtihani kwa kocha Miguel Gamondi. Kipindi cha kwanza tuliona kikosi ambacho wameanza nacho ndio ambacho kilimpatia ushindi dakika za jioni zile. Wakati wanatangaza pale nilisikia wanasema dakika za jioni. Kennedy Musonda akipokea pasi kutoka kwa Maxim pia. Tuelezee kile kikosi ambavyo kilikuwa, lakini pia kabla hatujagusia kikosi cha pili.
Kikosi cha kwanza kilikuwa kiko vizuri sana. Na watu wengi walitegemea pengine Gamondi angeamua kuingiza maingizo machache ili kumaintain ule ushindi. Lakini alichofanya akawaondoa wote. Alimwacha Metacha kidogo kwa dakika kadhaa afu akamtoa na yeye. Kwa alibadilisha kikosi kizima na bado hicho kizima kilichoingia na chenyewe kifanywa tena mabadiliko mengine alivyoingia Aziz Ki na Aucho. Kwa sababu kwa haraka haraka Yanga jana walicheza wachezaji 24. 24, 22 kwanza, 22 wakaingia wawili, 26, wachezaji 26 wamecheza eh? 11, 11, 22, 24 walicheza jana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni alitaka kumuona kila mtu.
Anafanya nini?
Sasa kilichofurahisha wanayanga au kilichosababisha mchezo kuwa mtamu ni kila mchezaji alitaka kumuonesha kocha kwamba mimi, unajua kocha mpya anaweza siangalie sana historia, akaangalia uwezo wa sasa hivi.
Naweza. Unafanya nini?
Unafanya nini sasa hivi? Sasa pale kwa mfano okay, ndo anataka sasa kupanga baada ya kuona vikosi vyote viwili, unataka kupanga viungo wa chini.
Anafanyaje?
Kwa sababu unajua kwanza alianza na Muda na Mkude. Akawatoa wote. Akaja akaingia na Mauya na Nashua.
Na shughuli.
Shughuli ikawa inaonekana nzuri zaidi.
Ndio kile kile.
Kwa hiyo sasa fikiria hao watu wote wakusanye kwenye kapu moja, atengeneza first 11. Kwa hiyo Gamondi mtihani anao, lakini ni moja kati ya mitihani ambayo makocha wengi wanapenda. Yaani kama kuna kitu makocha wanapenda ni pale hajui ampange nani kwa sababu ya ubora.
Sio kwamba inaweza kumvuruga kwamba hapa namna gani
Haiwezi kumvuruga. Yaani kocha huwa hachanganyikiwi anaposhindwa mpange nani kwa sababu ya ubora wao. Sio kwamba ni saidi ya fundi, yani wote mafundi. Unajua ukiwa una masaidi ya fundi wengi kwenye benchi, mtihani. Unajua kuna saa nyingine mtu anaweza kasajili wachezaji alafu akaweka na wengine wa kujazia, usajili uonekane tu kwamba na nyinyi mnasajili wachezaji 30. Huo ndo mtihani unapotokea, anapoumia yule ambao mnamtegemea. Unajua kwa soka la sasa haitakiwi mchezaji mmoja akiumia au akikosekana basi ndio itakuwaje kwa mmoja katika wachezaji 30, basi kuna shida kwenye usajili.
mwanzo kupata pressure.
Mara nyingi inakuwa hivyo, lakini kwa namna ambavyo Yanga walicheza timu, yani kana kwamba hakuna mchezaji mpya. Yani walivyocheza ni kama wachezaji ambao wana miaka miwili mitatu wanacheza pamoja. Yani haikuonekana ule utofauti kabisa wowote. Lakini ni vitu vichache tu naviona kwamba kwa mfano kipindi cha kwanza Kibabage ni mtu wa kupanda na kupiga cross. Sasa akapanga upande mmoja na Skudu ambaye naye ni mtu wa kupanda na kupiga cross. Kwa nadhani kama kuna watu walipata tabu sana ni ule beki wa kulia.
Ule upande wa kulia ambao alikuwa Kibabage pamoja na Skudu.
Na Skudu ule alipata tabu sana. Maana wote ni watu wa mwendo, wote watu wa kushambulia. Ilikuwa shwari. Lakini hata pia upande wa kulia uliona wafupi media na wenyewe hawakuwa nyuma.
Bwana na nini.
Kibwana na Nkane na wenyewe pia walikuwa ni watu wa mwendo. Kwa shughuli nayo pia ilikuwa nzito. Lakini hata baada ya kipindi cha pili walioingia pia kikosi cha pili na chenyewe. Kwa kocha Gamondi kwa kweli ana kazi kubwa sana. Lakini ndio kazi nzuri. Unajua kuna mtu ana kazi kubwa sasa mpange nani, mbona wote hamna kitu. Alafu kuna kazi kubwa umpange nani kwa sababu wote wana uwezo. Mimi moja kati ya kikosi ambacho ukiniambia nikupangie nitakujibu siwezi, ni cha Yanga.
Kwa sasa hivi au kwa jinsi ambavyo umetazama baada ya
Baada ya kuwatazama jana, yani ukiniambia nikupangie kikosi cha Yanga kwa kweli nitapata mtihani mkubwa.
mtihani.
Wengi nitawapanga kwa sababu ya historia. Lakini kwa kiwango cha jana nimpange nani mtihani?
Kila mtu mmoja.
Kila mtu wa moto, kwa sababu wewe mniambie kiwango cha Metacha jana. Yaani unampiga benchi kwa sababu gani? Utampiga benchi kwa sababu ya mazoea tu kwamba bwana Diarra mwaka jana alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi.
Namba moja.
Ndio hivyo. Lakini kwa performance ya jana yoyote unaweza kumpanga mtu yoyote, ndio ugumu unapokuja hapo.
Tuhadisie pia ile moment ya goli, pasi zile zikipigwa takriban pasi kama 3-4 hivi, lakini moment nzuri zaidi ni kwa yule ambaye ametoa pasi ya mwisho ya kumpatia Kennedy Musonda.
Kabisa hata mimi katika goli ile pamoja na kutangaza goli lakini nilisifia sana ile pasi. Na binafsi sikuelewa imekuwaje namna alivyokuwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Sijajua alikuwa anacheza namba ngapi. Unajua kuna muda nilikuwa namuona anakuja kwa kina Mwamnyeto kuchukua mpira. Alafu kuna muda namuona yeye yuko mbele ya Musonda.
Huyu anakaa wapi?
Huyo mtu mmoja. Kwa hiyo lakini pia kwa clip ambazo tumezipitia pitia kuhusu yeye unaona kabisa kama kuna kitu amemnyima. Kwa sababu Kibabage anapanda na Skudu anapanda, kwa hiyo yeye akaa hawezi kucheza winga. Kwa sababu winga akitaka kucheza huku pia Nkane anapanda. Kwa hiyo akawa analazimika kucheza katikati kama namba 10. Ndio maana unakuta wakati mwingine Nkane alikuwa anavutika pembeni. Lakini hata Nkane akiingia ndani bado yeye alikuwa endi upande wa kulia. Kwa hiyo akawa analazimika kucheza pale katikati. Baada ya kugundua hilo ndipo sasa akaanza kuachia zile pasi. Unajua alitoa pasi karibu 2 3 nadhani. Moja ndio ikazaa goli, lakini namna alivyopiga ile pasi, unajua hapa Yanga mchezaji wana, yani mchezaji ambaye hajaimbwa kwenye usajili.
Na hajatajwa
Yani hakusifiwa hivyo. Lakini alipoingia uwanjani. Sasa pamoja na yote yale, moja ya swali gumu sasa, MVP wa Ivory Coast hajacheza.
huyo Pacome Zouzoua,
Pacome. Hajaingia. Yani hata kucheza, yani MVP wa ligi ya Ivory Coast ambao ni moja kati ya ligi nzuri, hata hajacheza.
hajacheza au wamecheza wengine.
Fikiria kwanza vikosi viwili vyote vilivyoingia, cha kwanza na kile cha pili kabla ya zile sabu. Aucho na Azizi hawajacheza. Yaani hawamo katika wale wachezaji 22. Yaani kwa kweli ni vile tumekariri majina, mayele hayupo itakuwaje? Sijui unajua zile, kwa sababu tayari kuna watu wetu tayari tushawamaki kwamba hawa lazima wawepo. Lakini kwa maana ya timu bana, Yanga wana timu. Sasa ukiangalia na sajili zingine, ukifuatilia mechi za kirafiki za Azam, Simba bado hawajacheza, kwa hiyo hatuwezi kuwazungumza kwa sababu hawajacheza popote. Uzuri pale si ofisini tuna access, Azam wakicheza tuna stream, tunaona. Kwa hiyo ni moja kati ya ligi nzuri sana mwakani. Kwa kweli achana na mwakani kwanza huko, kwa maana ya msimu ujao. Sije kasema mwakani watu wakasubiria mwezi wa kwanza.
Mwakani mbali, msimu ujao zimebaki wiki ngapi tu hapa Kabongo, tusipeleke mbali.
Lakini moja kati ya raha na burudani, na nikupigie chapuo uende wewe ukashuhudie raha. Tanga kutakuwa na raha.
Tarehe 9, inaanza tarehe 9
Tanga bwana kutakuwa na raha. Kwa sababu walosajili vizuri ndio wanaenda kukutana wote Tanga pale.
patachimbika.
Pale Mkwakwani sijui wafanyeje kwa kweli. Natamani ile pitch iwe kama ya taifa ili tupate burudani. Maana unajua viwanja vingine bana unaweza ukapiga mpira mbele ukakupiga chenga wewe.
Uibadilishe badilishe kidogo.
Lakini kama patakuwa pitch imenyoka sawa sawa, kwa kweli sijui katika vitu ambavyo watu wa Tanga hawatavisahau kwa miaka 10.
Ni tukio la ngao ya jamii.
Ngao ya jamii kwenda kuchezwa Tanga, watu wa Tanga kwa kweli wamependelewa sana, na kipekee sitarajii kumuona mpenda soka wa Tanga atakaa nyumbani.
Akakosa uwanjani.
Wengi watakuwa watajaa sana uwanjani kwa sababu ni soka soka kweli, watu kweli waliosajiliwa. Kwa hiyo utashuhudia burudani. Alafu uzuri mechi ya kwanza tu.